Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Watazamaji wa Didas TV, naendelea kupiga mastori na baadhi ya wachezaji kutoka hapa upande wa Tanganyika FC ambao wanazungumza mawili matatu kuhusiana na maandalizi yao kuhusiana na game ambayo inachezeka tarehe 26 ambao ni FC Tanganyika na FC M'Mbondo ambao kinapigwa hapa Buffalo. Kuna waka siku hiyo. Ni wewe tu mwanasoka kuja kushuhudia mapambano halisi ni yapi kuhusiana na game ya siku hiyo. Buffalo Derby inafanyika siku. Na hapa niko na baadhi ya wachezaji watajitambulisha na mambo kibao tutafahamu kuhusiana na maandalizi na vitu. Inakuwaje?
Ah, salam salam.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Ya, naomba ujitambulishe, labda kuna wale ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Seba Sebastien. Naishi hapa hapa Buffalo. Yep.
Ah, wewe ni mchezaji wa kawaida au captain?
Ah, mimi ni captain. Captain wa Tanganyika FC.
Namba ni kuna kweli zile vile vyeo namba 1 2 3, wewe ni namba ngapi?
Ah, naweza nikasema niko namba 3 kwa sababu ndo venye yani nilikuja kuingia mtimu. Yeah.
Ah, yes bro, na wewe.
My name is Ismail Shamu aka Suma. Mimi ni captain wa Tanganyika FC. Yeah.
Ah, yes, mimi nahitaji tu kufahamu mawili matatu kutoka kwa kila mmoja wetu hapa kuhusiana na anavyoona maandalizi ya timu kuelekea mchezo huo wa tarehe 26 ambao mnacheza na wapinzani wenu wakubwa hapa Buffalo. Historia inasema ilikuwa timu moja, lakini wengine wakaenda pembeni wakaanzisha timu nyingine. So mambo kama hayo. Wewe upande wako zaidi sana, unaionaje timu yako inajinoa vipi kuelekea huo mchezo?
Timu iko fresh na isitoshe hii mechi tena imeleta hamasa sana kutokana na kujipush. Wachezaji wanafika zoezi wengi na wanajipushi sana. So mimi sina wasiwasi na timu yangu. I think we have one more week ahead of us. So itakuwa maandalizi mengine kidogo kidogo yenye na tu fix fix mambo mtimu. Yeah.
Ya, kwa mchezaji mmoja mmoja performance iko vipi? Wewe kama captain unakagua kila kitu, unafanya michakato, unaionaje? Na labda mko na majeruhi au vipi, au nyewe wote mko fit kabisa?
Majeruhi siwezi nikazungumzia kwa sababu sijajua kama kuna jeruhi hata moja. Wachezaji wetu wote wako fit na wanaperform kwa hali ya juu, na isitoshe yani makocha wanatupush sana, so tutegemee vitu vizuri. Yeah, on the 26.
Yes bro, vipi na wewe kama kiongozi wa timu, kama captain, maandalizi ya timu yako vipi upande wako, kwa jicho lako zote unaonaje maandalizi ya timu?
Maandalizi ya timu, naona timu iko vizuri. Tuko na wiki moja ambayo tunabaki nayo ya maandalizi na hakika makocha wetu wanafanya kazi nzuri, maana sisi tuko na kocha karibia wa nne. Magolikipa kuna kocha wao, madefender kuna kocha wao, watu wa katikati wako kocha wao, pia watu wa mbele wana kocha wao. So tuko vizuri kwa ujumla na maandalizi iko vizuri, unaona, you can tell uwezo wa kila mchezaji mmoja mmoja ni hatushikiki. Yaani ni ambaye atatoka ni namba, ambaye ataingia ni namba. Yaani tuko kwenye level moja, energy ni moja, we are positive na we are doing our best to make sure tuna win mchezo wa tarehe 26.
Okay. Yes, tutegemee mchezo utakuwa wa aina gani? Kwa sababu ukionaona upande wa mashabiki hamasa inakuwa kubwa sana, watu wanaongea sana. Nyie kama wachezaji mnaona mchezo utakuwa wa aina gani upande wenu?
Mchezo utakuwa ni mgumu. Mchezo utakuwa ni mgumu, tena sio mgumu ambao kusema eti utakuwa mgumu wa rahisi. Mchezo utakuwa ni mgumu maana ni timu ambayo tuko pamoja back in years, tunafahamiana, wanatujua, tunawajua na sote ni wanaume. Mchezo utakuwa kinaume zaidi. Mwisho wa siku kila mtu atapambania pointi zake tatu, kila mtu atapambania ukubwa wake. Ni siku ya kuonesha nani mwenye Buffalo. Yeah. Tunataka tuoneshe nani King of Buffalo. Na hakika hiyo usiku.
Binafsi wewe unajisikiaje kucheza na M'Mbondo FC? Binafsi wewe kama wewe.
Binafsi najisikia furaha sana kwa sababu tukiangalia story ambayo tuko nayo sisi na wenyewe, haikuwa story nzuri kiivo. Na mwisho wa siku mpira ni mchezo wa wazi, si ndio? It's all about love. Tuko na mapenzi na wenyewe na hakika wako na mapenzi na sisi. Tutacheza, tunafurahi, mwisho wa siku tutashake hands, tutaongea vizuri tu, haina shida. Mpira ndio unakuaga. Hata kule yuko cheza mdogo wangu kule. Siku hiyo tutakuwa ni maadui kabisa. Hatakuwa mkubwa na mdogo. Lakini mwisho wa siku mpira ukishaisha, Dakika 90 tunakuwa fresh. Mwisho wa siku sisi wote ni familia, si ndio? Yeah.
Yes, nirudi kwako. Yeah, poa. Nirudi kwako ili tumalizie malizie kwa sababu muda una ndo inaelekea. Una neno gani kabisa la kuambia wadau wa soka hapa Buffalo kuhusiana na huo mchezo ambao utachezeka siku hiyo?
Kwanza ningependa wadau wa soka wakuwe tayari na waonekane kwa wingi kwa hiyo siku, kwa sababu hii ni game ilikuwa inategemewa na kila mtu. Licha za siasa siasa zenye zilikuwepo, game ilikuwa inategemewa na kila mtu. Kwa hiyo naweza nikaambia wafans wote wa show up hiyo siku, wakati wakaone watoto wao wenye watacheza, kwa sababu sisi ni wandugu at the end of the day, na hii ni sport, na pale tunaenda tu kuonyesha viwango. Lengo letu ni kupush viwango vya wadogo zetu ya kwenda mbele. Yeah, so ningeomba support sana, wadau wafike, waje wakaone mechi. Haitakuwa hii tu, hata mwaka kesho kutakuwa zingine, ila tukue tuna make hii mechi M'Mbondo na Tanganyika wakikutana, tukue tuna make big event ya kwa sababu tulete hata tunaweza tuka nani fika mpaka level ya kuleta hata maagent wakuwa wanakuja kuangalia. Yote inatokana na ule ushangiliaji wenye utakuwa unaonekana. Kwa hiyo hiyo ndo neno kwa mafans.
Okay, niseme shukrani sana kwa muda wako, Captain.
Sawa sawa.